Kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ama wengi hupenda kuita bandari ya Salama, kuna taarifa za kusikitisha zinazohusu kutokea kwa ajali ya moto eneo la Bahari Beach baada ya vijana waliokuwa karibu na jengo lililopata ajali hiyo kuwa wakichoma takataka maeneo hayo. Habari zaidi zinasema vijana hao walipokuwa wakiendelea kuchoma takataka hizo, ghafla upepo mkubwa ulikuja kiasi kwamba uliweza kubeba cheche za moto huo na kuzipeleka juu kabisa kwenye paa la nyumba iliyoweza kuungua, ambalo paa hilo lilikuwa limeezekwa kwa makuti. Habari zaidi zinasema jengo hilo ni la muda mrefu na limekuwa likitumika kama ukumbi wa kanisa na pia kituo cha watu mbalimbali na vijana wakifanya shughuli za kitamaduni. Pia habari zinasema jengo hilo lilikuwa likihusishwa kuwa na wazungu pamoja na vijana wa Kitanzania wakifanya shughuli tofauti. Wasamaria wema walijitahidi kuudhibiti moto huo na kuweza kuuzima, huku wakijitahidi kuweza kuwasiliana na shirika la umeme Tanzania TANESCO ili kuweza kukata nyaya za umeme eneo hilo. NiaMedia inatoa pole kwa wote walioweza kukutana na mkasa wa moto huo au wameweza kupotelewa na mali kwa namna moja ama nyingine. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.
Shida kubwa sana ujue. Au kanisa mshikaji wangu Yesu kalala mshikaji wangu, si Yesu ni kazi gani?
Hii ilikuwa ni nini?
Yuko busy sana mshikaji wangu. La. Kwa kanisa imeungua rafiki city.
Lakini hakuna aliyeathirika.
Hakuna shida. Nimshukuru Mungu kwa sababu gani hakuna mtu aliyezulika, hakuna mtu aliyekufa hapana.
Ah. Na moto umetokea?
Moto haijulikani chanzo cha moto. Inakuwa labda hitilafu za umeme itakuwa labda bila shaka itakuwa hitilafu za umeme.
Eh. Ah.
Japokuwa wenzangu wengine watu wengine wanasema eti moto umetokea labda cheche, sio kweli.
Kabisa.
Hiyo ni ndoto, si ndio ndugu yangu? Wewe kama usalama taifa, kama ni askari mtu wa sheria utajua, lakini naongea kitu cha pole.
Point.
Moto kutoka cheche mpaka kufika pale itakuwa chache shazi.
Shazima.
Shazi. Pale kuna labda itakuwa shoti umeme.
Hakuna nyumba ambazo zimeathirika labda majirani?
Nyuma bosi mwenyewe mzee Chua ana gorofa yake kule gorofa ile.
Eh.
Ile hapa mbele yake kuna gorofa. Moto hujafika kwa sababu Mungu ajalia, kwa sababu wazo umeme hazijakuwa karibu na eneo hilo.
Karibu. Ah.
Leo niko karibu ya moto na moto tungekimbia, tungekuwa tunatokea hapo, tungekimbia mtaani wote, tukimbia kama wandazi.
Ah.
Nguzo umeme na waya umeme ziko mbali karibu na moto, si ndio? Na sio mbali sana, lakini Mungu anusuru kuondoa.
Kwa mwenye hii kanisa ndio mwenye ile ghorofa mbele.
Hapana, kanisa si bosi, mwenye gorofa ndio bosi yule mzee Chua.
Ah, okay.
Sasa kanisa kapangisha kama sio jema, makanisa watu wanapangisha hata sehemu ya kufanyia ibada.
Nakaa hapo. Yaani mimi napita hapa, Ah, kumbe cheche ndio zimepata zinaenda mpaka huko.
Cheche. Eh. Joto lake nalisikia. Hey, si upepo.
Pepo.
Na ulivyokalia kwenye kuti hapo mwanangu ndio ikawa laana suma.